Wabunge wa East na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Watu wa Original East, popote mlipo Tanzania, nje ya Tanzania. Najua tena East ana wabunge wengi sana nje ya Tanzania, lakini ni wa Tanzania na wengine sio wa Tanzania. Jamani, nawasalimia, nawapungia. Mkiona nawapungia, basi na nyie pungeni siku ya leo kukutana tena katika story mbili tatu.
Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa kwa
Tupige story mbili tatu zinazomuhusu mtu fulani hivi kwa siku ya leo. Kwanza kabla ya yote, umesubscribe? Kama hujasubscribe kwenye channel yetu pendwa ya Original East, hakikisha una subscribe ili basi tuweze kukutana mimi na wewe kama hivi. Nikushukuru sana kwa uwepo wako wewe mpenzi mbunge ambaye unatufuatilia asubuhi, mchana na jioni. Yaani ukiona notification imeingia basi ujue East huyo ameshakuja. Na mimi sina hiana kukuletea habari kutoka kwangu kuja kwako. Yaani natoa wapi kwanza hiyo hiana? Na kati haya ndo mambo niyapendayo, upo? Yaani nafurahi kwa sababu duniani kuna mengi ndugu zangu, niwaambie. Yaani duniani hapa kuna mambo mengi sana. Ukishangaa ya Firauni utaona ya Musa, ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. So mbaya. Lakini sasa ndugu yangu, kwani utuongopee hivyo? Kwani utuongopee kiasi hicho? Leo bwana, katika kijiwe hichi nina story nzima ya bibie Zamaradi. Huyu anajiita ni Zamaradi Mketema, aliyetengeneza brand yake akiwa huko Clouds FM sana. Alitengenezewa, alibebwa bibie we, alibebwa bebwa na Ruge, maisha yakaenda vizuri pale. Mungu sio Athmani, maskini mbaba wa watu yule, akabaki na bwana Shabani. Ngoja tuanze na story ya bwana Shabani. Haya, bwana Shabani ambaye ni mume halali kabisa wa bibie Zamaradi Mketema, ni alikuwa, tukirudi kwenye historia yake, inasemekana kwamba alikuwa ni shamba boy wa waziri mkuu Bwana Majaliwa, waziri mkuu wa nchi namaanisha, sio waziri mkuu wa bunge letu la Telegram. Alikuwa ni shamba boy wa waziri mkuu mwenyewe mwenyewe kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko kijijini. Sasa huyu bwana ilionekana kama ni mwaminifu sana, yaani alijitoa kwa moyo wake wote kufanya kazi alizokuwa akiagizwa na mkuu wake. Si mnanipata? Yaani unaambiwa hata akipewa 60,000, 50,000, atahakikisha ile 50,000 anaibalance mpaka inazidi kile kiwango alichopangiwa. Baadaye akija kuulizwa kwamba bwana Shabani, ile 60,000 ipo? Anasema mkuu, ile ipo mpaka saa hizi. Sijui mnanielewa kwenye namna gani hizo. Basi bwana Majaliwa akaona mbona huyu anafanya vizuri sana, akamchukua bwana, akampeleka mjini, akamkogesha, akamuonyesha njia. Yule bwana sasa alivyokuja mjini ndo akawa kama houseboy, lakini pia akaonekana ni very smart, yani akaanza kuwa upgraded, yani slowly slowly akaanza kuwa upgraded na kuanza kutumwa mambo mengine makubwa makubwa fulani hivi, sijui unaelewa. Na kuletwa kwake mjini ilikuwa ni kwa lengo la kusaidia ndugu zake, kwa sababu wanatoka kijiji kimoja na mheshimiwa, kwamba nakuleta wewe na kunyanyua wewe, lakini wewe uende ukasaidie ndugu zako in case of anything, yani kule kwa ndugu zako wewe ndio uwe mbuyu, sijui mnanielewa. Ndo hapo bwana Shabani akajuzwa udereva na akajuzwa uongozi, yani sijui akapelekwa chuo, sijui akafanywaje, akafundishwa nini, akafundishwa udereva lakini pia na uongozi. Kwa hiyo akawa kidogo anauelewa, kwa hiyo yeye akawa anamuendesha sijui mkurugenzi sijui wa nini. Hapo ndo kazi ilipoharibika. Baada ya bwana mkubwa sasa kuanza kuona maisha ya daa yakoje, kukaa vizuri sasa hapa na kuuelewa mji, ndo shida ilipoanza. Bwana mkubwa, kinachonileta hapa saizi kwenu wabunge ni kwamba hivi huyu kaka mbona sasa akajifanya mtu wa mjini, akajifanya sasa yani sio mtu wa mjini in search, lakini anajifanya Kule ndugu zake wa ukweli ukweli hawataki. Sasa anajifanya ni ndugu wa mheshimiwa, na wakati huo huo kipindi hicho mtoto wa mheshimiwa Sada alikuwa anasoma zake China. Kwa hiyo bibi Ezam akaingia zake kichwa kichwa. Na hapo ndo alikuwa ana simanzi ya kuondokewa na bwana mkubwa. Manake Yesu aliachana kwa kipindi fulani, lakini kabla ya hapo Ruge akawa ndo amefariki sasa. Lakini mwisho wa siku Buba akawa Zamaradi akafikiri kweli bwana huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mheshimiwa Majaliwa au ndugu wa Mheshimiwa Majaliwa, kumbe wapi? Bidada akawa ameukua. Ameula wachuya bila kupembua, yani hataki kupembua, yeye kauvaba hivyo hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba huyo sio ndugu yake Majaliwa, lakini anaishi maisha ya kusema kwamba ni ndugu yake Majaliwa. Na baada ya mheshimiwa kuona hivyo kwamba huyu anataka kuoa huyu binti ni spotlight, alimkataza. Lakini kaka umaarufu kumbe anaupenda chini kwa chini, sijui mpo. Alivyoona vile akamkataza, akamwambia sisi hatupendi spotlight, yani mambo yetu mengi yatakwama kwa sababu ya spotlight unayoitaka. Lakini akaona we mzee usinitanie, acha nifate maisha yangu na mimi na wewe uendelee na maisha yako, hamna shida. Baba watu alichokifanya kizuri ni kumfungulia garage ile pale inaitwa SMS Garage, aendeleze kulisha familia yake, asikae bila kazi, yani asiwe Mario. Lakini pia kwa kitu kingine kinacholaumiwa na wabunge wengine ni kwamba kwa nini anawatenga ndugu zake? Ana mdogo wake anafanya kazi huko petrol station sijui wapi. Kama hawajali, hawaposti, hawasaidii kwa chochote. Maanake kupostiwa sio shida. Unaweza ukapostiwa na ukafanywa kitu, lakini sio support hiyo. Hawasapoti ndugu zake upande wa mume, kisa sio watoto wa Majaliwa au sio ndugu za Majaliwa. Dada, mbona uko hivyo? Mbona sio hivyo wewe? Alafu nishonaga mafaili mengi sana ya huyo dada, wanamlaumu, ana roho mbaya, anaiba idea za watu, alafu idea zenyewe anazoiba hazifanikiwi. Ngoja nikwambie siri ya kuiba idea ya mtu. Unapoiba idea ya mtu, hakikisha umepata faili lake la ndani, yani ile proposal yake ameandikaje, njia za kufanyia hizo project ni zipi. Sasa wewe umeona tu idea unahisi kwamba utaweza kuiendeleza, alafu mwisho wa siku idea nyingi zinafeli. Zamaradi TV imefeli, sijui kitu gani hapo watoto, sijui kitu gani kimefeli. Mwisho wa siku idea nyingi, alafu nishajua. Ndio maana waligombana na Faiza, lakini pia wakaja kugombana na yeye ndo aliyemchongea Dina Marious, maskini dada wa watu. Alimchongea Dina Marious mpaka akaja akafukuzwa kazi pale Clouds FM. Dada wa watu, she has to pull herself up mpaka kujileta pamoja. Na Mungu anavyombariki yule dada, kila siku ana project mpya na zinafanikiwa, kwa sababu sio mpanga, yani yeye sio mpanga riziki. Unaweza ukaharibu, lakini Mungu peke yake ndiye anayepanga riziki, na Mungu peke yake ndiye anayetupa mkono wetu wa kila siku kwenda kinywani. Dada watu kila siku anafanikiwa, lakini kila siku unamuibia idea zake. Nimekuja kugundua hilo baada ya kuona project mpya hii ya Zamaradi na kukompea na ile project ya Dina Marious ya Clean Home Challenge ambayo anafanya saa hizi, na yeye anafanya kitu kama hicho, anatangaza sijui kimji sijui nini si yani huyu dada sijui anafeli wapi? Hebu wasaidieni hao ndugu zenu, mkuacheni ndugu ambao ni maarufu. Maarufu ni wewe na Mungu amekujalia umekuwa maarufu, yes. Basi tumia vizuri, saidia na wale ndugu zenu. Ndugu zako kwa maana namaanisha ndugu wa mume wako ni ndugu zako. Amana ongopa. Kama kawaida mimi ndo mbea wa East original. Yaani sina kigugumizi katika kusema baya la mtu yoyote. Na hasa ukizingatia original East na East nzima hatuna timu. East hana timu, kwa na sisi hatuna timu. Wewe ukilegalega tu tunakupa kitu. Mpo? Haya, mwe na jioni njema. Kama kawaida jina langu ni D, yani D alafu double E, na kwa nimemaliza kivyo kwa jioni ya leo.